Elezea ukichepuka na mume wa mtu, fanya mambo haya matano usije ukapata changamoto ya mume wa mtu kufariki na ukafungwa kifungo cha maisha. Ni muhimu sana kujua kwamba asilimia kubwa ya wanawake wengi waliopo mjini, wengi wao wameshachukulia ni jambo la kawaida kuchepuka na waume za watu. Kwa hiyo ikitokea umechepuka na mume wa mtu, hakikisha unafanya mambo haya matano ili usije ukapata changamoto ya mume wa mtu kufariki, na kama itatokea baada ya kufanya haya mambo, basi itakuwa ni ajali kazini, lakini utakuwa umetengeneza mazingira ambayo sio rahisi mwanaume kufariki ukiwa naye gesti. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba hakikisha unamuuliza kwamba anatumia dawa na dawa zake ziko wapi. Yaani kama akikwambia anatumia dawa, unamuuliza kwamba unatumia dawa, akisema ndio natumia dawa, muulize dawa zako ziko wapi na umeziweka wapi. Hii itakusaidia kama mtakuwa mnafanya faragha uweze kumsaidia pale anapokuwa ana changamoto, kwa sababu kuna wanaume ambao wapo katika ndoa lakini wana changamoto za magonjwa au maradhi mbalimbali. Kwa hiyo hakikisha unamuuliza kwamba anatumia dawa na dawa zake ameziweka wapi. Na pia jambo la pili ni kwamba hakikisha unamuuliza kama ana magonjwa hususan ya kifafa au ana changamoto ya kiafya hususan kifafa, kisukari, pressure. Kama atakuwa nayo basi usio na purukushani wakati wa kufanya faragha, kwa maana wanaume ambao wana hizi changamoto za kiafya ni kwamba ukiwa na purukushani kitandani ni rahisi kufariki, kwa sababu wanakuwa wanapata changamoto ya kuhimili zile mikiki mikiki wakati wa kufanya faragha. Kwa hiyo jitahidi unamuuliza kama atakuwa na haya maradhi au hii changamoto ya kuwa na maradhi. Na pia jambo la tatu, hakikisha unazima simu ya au hakikisha unamshawishi aweze kuzima simu zake au simu yake. Hii ni kwa sababu kuna wanaume ambao huwa wanafariki baada ya kupigiwa simu ambazo ni za matatizo. Kwa hiyo hakikisha unapochepuka na mume wa mtu unamshawishi aweze kuzima simu zake ili isije katokea changamoto ya kupigiwa simu ya matatizo akapata mshtuko, hali ambayo inaweza kapelekea akafariki. Na pia jambo la nne ni kwamba jitahidi unatafuta wewe gesti au hoteli. Hii itakusaidia, itakuwa inakupa nafasi au mwanga ambao ikitokea changamoto ya mwanaume amezidiwa, ni rahisi kupata njia ambayo itaweza kumsaidia, kwa sababu hiyo sehemu sitakuwa inajulikana, itaweza kuwa ni njia rahisi ya kumpeleka hospitali kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hakikisha unatafuta chimbo wewe mwenyewe. Na pia jambo lingine la mwisho ni kwamba epuka kutembea na mume wa mtu, kwa maana ni rahisi kukuharibia maisha yako kwa sababu ya kukufia mkiwa gesti au hotelini. Kwa hiyo ni jambo pia la muhimu sana kulifahamu kwamba mume wa mtu ni sumu, kwa maana wanawake wengi wanapogundua mume wake anachepuka, wengi wao wanaweza wakakutumia majambazi au wengine wanaweza wakaenda kwa waganga wakakuroga. Kwa hiyo hakikisha unafahamu hilo. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha au kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na.